Give him praise, give him praise.
Mpe sifa, mpe sifa.
Give him praise better you can.
Mpe sifa kadiri uwezavyo.
You can clap a hand to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja, anastahili sifa zote.
He deserves all the praise. He deserves all the praise.
Anastahili sifa zote.
In the time of challenge, he deserves all the praise.
Wakati wa changamoto, anastahili sifa zote.
In the time of pain, he deserves all the praise.
Wakati wa maumivu, anastahili sifa zote.
In the time of an understanding life,
Wakati wa maisha yasiyoeleweka, anastahili sifa zote.
he deserves all the praise. He is our mighty God.
Yeye ni Mungu wetu mkuu.
He is a greater God.
Yeye ni Mungu mkuu.
He is the eternal God.
Ni Mungu wa milele.
He will never change.
Kamwe hatabadilika.
He will remain the same God in your life.
Atabakia Mungu yule yule mwenye uwezo.
No matter what happened in your life, God will remain great in your life.
Haijalishi nini kinatokea kwenye maisha yako, Mungu atabakia kuwa mkuu kwenye maisha yetu.
No matter what people they will think about you,
Haijalishi watu watazungumza nini kuhusiana na wewe,
no matter what people they think about you,
haijalishi watu watakufikiri namna gani, lakini Mungu ni mkuu maishani mwetu na atabakia kuwa Mungu mkuu maishani mwetu.
but God is great in our life. And He will remain great God in our life. As I'm saying, they may speak whatever they speak about your life, but they will never change the greatness of God.
Kama anavyosema, watasema kila wanachoweza kusema kwa habari ya maisha yako, lakini hawawezi kubadili ukuu wa Mungu.
If you are blessed, you are blessed.
Kama umebarikiwa, umebarikiwa tu.
If you are blessed, you are blessed.
Kama umebarikiwa, umebarikiwa tu.
You can clap a hand to Jesus.
Pigie Yesu makofi.
If you are chosen, you are chosen.
Kama umechaguliwa, umechaguliwa tu.
No matter what they say.
Haijalishi watu watasema nini.
That's why you don't need to lose your hope in Christ.
Ndio maana hupaswi kupoteza tumaini lako ndani ya Kristo.
Just focus on Him.
Elekeza dhamira yako kwake.
As it written, in Him we live, move, and have our own being.
Kama ilivyoandikwa, ndani yake tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu.
He is our refuge.
Yeye ndiye kinga yetu.
No matter which kind of the highest battle in your life.
Haijalishi vita kubwa kiasi gani kwenye maisha yetu, lakini jambo tunalopaswa kujua, kama umeteuliwa, umeteuliwa tu.
But one thing you need to know, if you are chosen, you are chosen. No matter how many people they be speaking bad about you,
Haijalishi watu wangapi wataongea mabaya kwa ajili yako, haijalishi adui zako wanasema nini, wewe jua jambo moja, kama umebarikiwa, umebarikiwa.
no matter what your enemy they will speak, just know one thing. If you are blessed, you are blessed. There is no way they can change the blessing of God upon your life.
Hakuna namna unaweza kubadilisha baraka za Mungu kwenye maisha yako.
There is no way they can change the goodness of God upon your life.
Hauwezi kubadilisha baraka za Mungu.
They will never change the goodness of God upon your life.
Hawataubadili wema wa Mungu juu ya maisha yako.
If the goodness of God is upon your life, how a human being can change?
Kama wema wa Mungu kwa juu ya maisha yako, mwanadamu hawezaje kubadili?
If God is saying it is you, it is you.
Kama Mungu amesema ni wewe, basi ni wewe.
And whatever God he wants you to have, you will have.
Kama Mungu ametaka uwe nacho, utakuwa nacho.
Just don't focus on what people they are saying about your life.
Usielekeze dhamira yako kwenye kile watu wanasema kwa habari ya maisha.
Don't die inside.
Usife ndani
And don't allow your hope in Christ to die.
na usiruhusu tumaini lako ndani ya Kristo likafa.
Don't allow your hope in Christ to die.
Usiruhusu tumaini lako ndani ya Kristo likafa.
Just keep having hope in Christ.
Endelea kuwa na tumaini ndani ya Kristo.
Other things, you just leave it behind.
Vitu vingine achana navyo, wewe songa mbele.
You just move forward. Don't allow your hope in Christ to die.
Usikubali tumaini lako ndani ya Kristo likafa.
Don't allow it. Even if you don't see now, remember He died for us.
Usiruhusu hilo, hata kama kwa sasa huoni. Kumbuka alitufia,
Remember He promised to see us through.
kumbuka aliahidi kutuonekania, kumbuka alituahidi atatuokoa, alituahidi atatuponya, alituahidi atatubariki, alituahidi mahali alipo ndo mahali tutakapokuwepo.
Remember He promised us He will save us. He promised us He will heal us. He promised us He will bless us. He promised us the best He is is the best will be. So what a human being.
Kwa hiyo mwanadamu ni nini?
What a people. What a people.
Watu ni akina nani?
If you have, you have.
Watu ni nini? Kama unacho unacho tu.
If you regret, you regret.
Kama utatakiwa kuwa mkuu utakuwa mkuu.
If you are gifted, you are gifted.
Kama umepewa kipawa umepewa kipawa.
Don't allow the noise of people upon your life to make you to lose the hope in Christ.
Usiruhusu kelele za watu kwenye maisha yako zikusababisha upoteze tumaini ndani ya Kristo.
Just keep putting your hope in Christ.
Endelea kuweka tumaini lako ndani ya Kristo.
Don't allow your hope in Christ to die.
Usiruhusu tumaini lako kwa Kristo likafa.
You just have your hope in Christ.
Wewe endelea kuwa na tumaini kwa Kristo.
Pour your heart in Christ.
Umimine moyo wako kwa Kristo.
Pour your soul in Christ.
Mimina nafsi yako kwa Kristo.
Your mind in everything.
Ufahamu wako na kila kitu.
Worship God if better you can.
Mwabudu Mungu kadiri uwezavyo.
Just give God the praise as if you don't hear what your enemies are saying about you.
Mpe Mungu sifa kana kwamba hausikii kile maadui anasema kwa ajili yako.
Give God the praise and put your hope in Him as if you don't hear what your enemies are talking about you.
Wewe mpe Mungu sifa na mtumainie yeye, kana kwamba husikii kile adui zako wanachosema kwa habari yako.
Why?
Kwa nini?
If you put your hope in Christ, your greatness, it will never change.
Ukiweka tumaini lako kwa Kristo, ukuu wako kamwe hautabadilika.
The Bible is telling us, most of the time as a Christian,
Biblia inatuambia wakati mwingi kama Wakristo tunapata shida kuzitafuta baraka, tunapata shida kumwomba Mungu atubariki.
we are struggling to seek a blessing. We are struggling to ask God to bless us. That the Bible is simple, is telling us, if you bless those who they are blessed, you are blessed.
Wakati Biblia kirahisi kabisa inatuambia ukiwabariki waliobarikiwa umebarikiwa.
God will bless you. He said to Abraham, I will bless you.
Oh, Mungu atabariki. Alimwambia Ibrahimu, nitakubariki na watakao kubariki watabarikiwa.
And for those who they bless you, they will be blessed. So you know one thing, if you are blessed and the people they speak bad about you, they are bringing in their own case.
Jua jambo moja, kama umebarikiwa na watu wanakusema mabaya, wanajilaani wenyewe.
Praise God, hallelujah.
Because there is no way you can fight with a person who is blessed and a change.
Kwa sababu hakuna namna unaweza kupigana na mtu aliyebarikiwa na ukashinda.
There is no way.
Hamna namna.
God is said to Abraham, very simple.
Mungu alimwambia Ibrahimu, rahisi sana, ukitaka kufanikiwa kirahisi, wabariki waliobarikiwa, usiwaonee wivu.
In your life, if you want to succeed easily, bless those who are blessed. Don't have jealousy with them. The more you bless them, the more God is blessing you.
Kadiri unavyowabariki, kadiri Mungu anakubariki.
He said to Abraham, I'm going to bless you.
Alimwambia Ibrahimu, naenda kukubariki, na watakao kubariki watabarikiwa, watakao kulaani watalaaniwa.
And those who will bless you, they shall be blessed. Those who will curse you, they shall be cursed. So you should not worry about what people they are saying about your blessing.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwa habari ya watu wanachosema kwa habari yako.
They may question over the question.
Wanaweza kuwa na maswali kadiri wawezavyo.
God is blessing your blessing and no one can change.
Mungu amekubariki na haliwezi kubadilika, hakuwezi kubadilika.
That's not how you can change. If your enemy, he is speaking bad about you, just know one thing.
Kama adui zako wanakunena mabaya, jua jambo moja, wanajitengenezea laana wenyewe,
They are creating their own curse. They are creating their own failure.
wanajitengenezea kushindwa wenyewe, kwa sababu katika
Because in the kingdom of God, the secret of being great,
siri za kufanikiwa ni wabariki wale waliobarikiwa, kwa sababu tayari wamebarikiwa, tayari wametiwa mafuta, tayari Mungu amewachagua.
bless those who they are great. Because already they are blessed. Already they are anointed. Already God is choose them. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I don't know if you're getting what I'm saying.
Sijui kama unapata nachokisema.
Praise God, hallelujah. So it's very easy.
Sifu Mungu, haleluya. Kwa hiyo ni rahisi sana.
Christian, we pray every day.
Wakristo tunaomba kila siku,
God bless me, God bless me.
Mungu nibariki, Mungu nibariki.
You pray, God bless me.
Unaomba Mungu nibariki, na wakati huo huo
At the same time, you speak bad about those who God bless them.
unawanena mabaya waliobarikiwa na Mungu.
How can you be blessed?
Unawezaje kubarikiwa?
No way.
Hamna namna.
You are asking God to bless me.
Unamwambia Mungu, naomba unibariki.
It is good.
Ni vizuri.
Are you blessing those who they are blessed?
Je, unawabariki waliobarikiwa?
If you don't do it, the Bible is clear.
Kama hufanyi hivyo, Biblia iko wazi, anamwambia Ibrahimu, nitakubariki na watakao kubariki watabarikiwa, watakao kulaani watalaaniwa.
He said to Abraham, I will bless you. And those who they bless you, they shall be blessed. Those who they curse you, they shall be cursed. So the word is easy.
Kwa hiyo neno ni rahisi, ni rahisi, rahisi sana, haupasi kupata shida.
It's easy. Very easy. You don't need to struggle. Even you don't need to stand against those who they are cursed you.
Hata uhitaji kusimama kinyume cha wale wanaokulaani, hata usiwaangalie,
Don't look even them. Because they are creating their own failure.
kwa sababu wanajitengenezea kushindwa kwao.
You know, for example, maybe you may be a president.
Unajua, kwa mfano, labda unaweza kuwa rais,
I should not speak bad about you.
sipasi kukunena kwa mabaya, nikukunena mabaya ninajitengenezea kushindwa, kwa sababu tayari uko juu.
If I speak bad about you, I'm creating my own failure. Because you are there up. But one thing to do is to bless you.
Lakini jambo la kufanya ni kukubariki.
God bless my leader.
Mungu ambariki kiongozi wangu, Mungu mbariki rais wangu, iwe amani, mpe ulinzi, mlinzi kama alivyomchagua.
God bless my president. Give him peace. Give him protection. Protect him as you choose him. The more I bless those, God will raise them up.
Kadiri anavyobariki wale ambao Mungu amewaita,
The next I'm going to become me.
ndio kwa kadiri afuataye atakuwa mimi.
The next I become me. It may be not a president,
Inawezekana sio kuwa rais,
but in another great, great way.
lakini kwa njia nyingine ya ukuu,
In other words, great what? Way.
kwa namna nyingine ya ukuu.
The Bible is clear. We are dying because of lack of understanding the word of God.
Biblia iko wazi, inasema kwamba watu huangamia kwa kukosa maarifa ya neno la Mungu.
Praise God. Hallelujah. Are we together? What are you planting for those who they are blessed?
Unawapandia nini wale waliobarikiwa?
The same thing you plant,
Jambo hilo unalolipanda utalivuna, utalivuna.
you will take it. You will take it. Someone, if God will raise him up, don't speak bad about him.
Kama kuna mtu Mungu amemwinua, usimnene mabaya,
You are bringing yourself down. If he's a president, if he's a prime minister, just speak one thing.
unajishusha mwenyewe. Kama ni rais, kama ni waziri mkuu, sema jambo moja: Mungu mwinue, mlinde, mwongoze, mzidishe.
God bless this prime minister. Uplift him. Protect him. Guide him. Multiply him. The more you plant the good, the more you are tapping the good.
Kadiri unavyopanda mema, ndio kwa kadiri unavyovuna mema.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
We are dying because of lack of knowledge.
Tunakufa kwa sababu ya kukosa maarifa.
God is saying, my people perish because of lack of knowledge.
Mungu anasema watu wangu huangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
That's why nowadays, Christians, they are struggling going church after church,
Ndio maana siku hizi Wakristo wanapata shida
seeking the miracle.
kutafuta miujiza,
But in reality, it's themselves, they are destroying their own miracle.
lakini kwa uhalisia wao ndio wanaua miujiza yao wenyewe.
They are thinking miracle and a financial breakthrough.
Wanatafuta miujiza na mpenyo wa kiuchumi.
How can you have financial breakthrough if you curse those God bless them?
Unawezaje kuwa na mpenyo wa kiuchumi kama unawalaani wale ambao Mungu amewabariki wao?
How can you be blessed?
Unawezaje kubarikiwa?
Ask is those who were speaking bad about TB Joshua.
Waulize waliokuwa na maneno mabaya TB Joshua, wako wapi sasa?
Where they are now. Where they are now.
Wako wapi sasa?
They become poor.
Wamekuwa maskini.
But ask those who choose to praise God for him.
Waulize walioamua kumsifu Mungu kwa ajili yake.
See their life.
Ona maisha yake, ona maisha yake.
See their life. I don't even know what I'm saying. Praise God, hallelujah.
I've seen the result of blessing the man of God that God raised them up.
Nimeona matokeo ya kumbariki mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemweka juu.
Praise God, hallelujah. I've seen the result.
Msifu Mungu, haleluya. Nimeona matokeo.
I've seen the result.
Nimeona matokeo.
Bless those God he blessed.
Wabariki ambao Mungu amewabariki.
The next, you're going to be you.
Afuataye atakuwa ni wewe.
You can have your seat right now.
Unaweza kuketi sasa.
I'm going deeper. This thing is more deeper.
Ninaenda ndani zaidi, maana ni jambo la ndani zaidi.
Because I want to shift you to go somewhere.
Kwa sababu natamani kuhamisha uende mahali fulani.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
We are struggling every day as a Christian.
Tunapata shida kila siku kama Wakristo.
What is it?
Anasema nini?
If you give, you shall be given.
Ukitoa nao utapewa.
If you curse, you shall be cursed.
Ukilaani utalaaniwa.
What are you planting for those who they are blessed?
Unapanda nini kwa wale waliobarikiwa?
What are you planting for those that God will raise them up?
Unapanda nini kwa wale ambao Mungu amewainua?
God is said to Abraham,
Mungu alimwambia Ibrahimu,
I'm going to bless you.
naenda kukubariki,
You are going to be father of the nations.
unaenda kuwa baba wa mataifa.
He said it.
Alimwambia hivi mpaka leo Ibrahimu ni baba wa mataifa,
Until today, Abraham is the father of the nations. Even if he's not living physical,
hata kama haishi kimwili, lakini nafasi yake imebakia pale pale.
but his position remained there. What he said, those who will curse you because of my blessing upon you,
Alisema nini? Watakao kulaani kwa sababu ya baraka zangu juu ya maisha yako watalaaniwa.
they shall be cursed. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Very simple.
Ni rahisi sana.
We need to understand that everything that is written in the Bible
Tunapaswa kuelewa kila kilichoandikwa ndani ya Biblia.
is all truth.
Yote ni kweli, lakini Wakristo tunakufa kwa sababu ya kukosa kuelewa kanuni za kimungu.
But Christian, we are dying because of lack of understanding the principle of God. Praise God. Nothing you lose if you bless those who they are blessed.
Haupotezi chochote ukiwabariki waliobarikiwa.
If you bless those who they are blessed, just know the next is you.
Ukiwabariki waliobarikiwa, fahamu kwamba afuataye atakuwa ni wewe.
Because even if you speak bad about me, there is no way you can change the greatness of God upon my life.
Kwa sababu hata ukininena kwa mabaya, hakuna namna unaweza kubadili ukuu wa Mungu juu ya maisha yangu.
Already God is said Sanga.
Tayari Mungu ameshasema ni Sanga.
What can you change? How can you change?
Unawezaje kubadilisha hilo?
Already God is said David.
Tayari Mungu ameshasema ni Daudi.
How can you change it? There's no way you can change.
Unawezaje kulibadili hilo? Hamna namna unaweza kulibadili.
Already God is said Mzee Sunday.
Tayari Mungu ameshasema ni Mzee Sande.
Already God is said Mr. Mwino.
Tayari Mungu ameshasema ni, unawezaje kubadilisha?
How can you change? The only way is to tap, to be connected.
Njia pekee ni kujiunganisha.
Which way you can be connected?
Unaweza kuunganishwaje?
God, I've seen your power.
Mungu, nimeziona nguvu zako, nimeona baraka zako juu ya Mr.
I've seen your blessing upon Mr. Mwino.
Mwinyi.
Oh Lord Jesus, bless him more.
Bwana Yesu, mbariki zaidi, zidisha zaidi, mlinde zaidi.
Multiply him more. Protect him more. I've seen your greatness.
Ninaona ukuu wako.
The more you are doing it, the more you are tapping what is upon you.
Kadiri unavyofanya hivi, ndio kwa kadiri unapokea kile kilicho kwake.
I don't know if you're getting what I'm saying.
Sijui kama unapata anachokisema.
That's why even now, there is no way you can say, Abraham, you are cursed.
Ndio maana hata sasa hauna namna unaweza kusema Ibrahimu umelaaniwa.
How can you say it?
Unawezaje kusema hivi?
That's not what you can say it.
Huwezi kusema hivi
In our life, in the Christianity life, most of Christians are dying.
katika maisha yetu na katika maisha ya Kikristo. Wakristo wengi wanakufa,
Their life becomes hard
maisha yao yanakuwa magumu kwa sababu wanafikiri unapoziomba baraka za Mungu atakupa kirahisi tu.
because they think when you ask God a blessing, He will give you easily. What is coming on from your mouth
Nini ambacho kinatoka kinywani mwako kwa habari ya wale waliobarikiwa?
about those who they are blessed? Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
What is coming from your mouth for those who they are blessed?
Unasema nini kinywani mwako kwa habari ya wale waliobarikiwa?
What is coming from your mouth?
Unasema nini?
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Kweli yule hakustahili kabisa. He's not deserve.
Hastahili kabisa.
He not deserve. I don't know which way that makes him to be in that position.
Hastahili kabisa. Yaani sijui namna gani ameingia katika ile nafasi.
So you deserve.
Kwa hiyo wewe ndio unastahili, eh?
The more God, when you say that person you don't deserve,
Unavyosema kwamba huyo mtu hastahili,
you are collecting God that he was wrong to bless that person.
maana yake unamsahihisha Mungu kwamba alikosea kumbariki huyo mtu.
When you are saying the person who is blessed,
Unaposema huyo aliyebarikiwa
you are saying he don't deserve to be blessed.
hastahili kubarikiwa,
What the answer is easy.
jibu ni rahisi tu.
You are telling God, you were not right to give this person this position.
Unamwambia Mungu haukuwa sahihi kumpa huyu mtu hii nafasi, Hakustahili.
You don't deserve. So how God can answer your prayer?
Kwa hiyo sasa Mungu awezaje kukujibu maombi yako?
There is no way God can answer your prayer.
Mungu hawezi kuyajibu maombi yako.
But the more you bless those who God bless,
Lakini kadiri unavyowabariki wale ambao Mungu amewabariki, Mungu atakubariki.
God will bless you. Because you are telling God, you are right, God, to bless this person.
Kwa sababu unamwambia Mungu, uko sahihi Mungu kumbariki huyu mtu.
You know, when God is blessing somebody, he's not looking like the way human being will look.
Unajua Mungu anabariki mtu, unajua hatazami kama wanadamu tunavyotazama.
A human being, we can have some condition.
Wanadamu tunaweza kuwa na baadhi ya vigezo fulani.
It's just a condition. You know, it's supposed to be like this.
Unajua alipaswa kuwa namna hii.
No.
Hapana.
God is not looking at human being condition.
Mungu angalii vigezo vya kibinadamu.
I mean, God's way is not a human way.
Namaanisha kwamba njia za Mungu sio za kibinadamu na macho ya Mungu sio macho ya wanadamu.
And God's eye is not a human eyes. But a human, we are looking condition.
Lakini mwanadamu
This person is supposed to be like this.
anahitaji
It's supposed to be like this.
mwanadamu ana masharti kwamba huyu mtu alitakiwa kuwa hivi, alitakiwa kuwa hivi.
But God
Lakini
is saying, I want to bless this person.
Mungu anasema tu nataka nimbariki huyu mtu.
He loves, I want.
Amependa tu, nataka nimbariki jinsi vyovyote tu alivyo, kwa muonekano wote alionao, nataka nimbariki huyu mtu.
Whatever he is, whatever he look, but I want to bless this person. That is God. I want to bless this.
Huyo ndiye Mungu, nataka nimbariki.
No condition.
Hakuna masharti yoyote, vigezo.
That person, he may not even be born again.
Huyo mtu anawezekana hajazaliwa mara ya pili, hajaokoka.
There are some people, they are not going to the witchcraft and the witch doctor.
Kuna watu waendi kwa wachawi, kwa waganga wa kienyeji, ni walevi na wamebarikiwa.
They are drunk and they are blessed. I'm telling you, the principle of God is not a human principle.
Ninakwambia kanuni za Mungu si kanuni za kibinadamu,
But we are sharp
lakini ni wepesi sana kusema mabaya
to speak bad about those God who blessed them.
kwa habari ya wale Mungu aliowabariki.
How can we be blessed?
Unawezaje sasa kubarikiwa?
How can we be blessed?
Unawezaje kubarikiwa?
You know, the blessing of this person is from darkness.
Unajua utajiri wa mtu umetokea kwenye ulimwengu wa giza.
You went with him in that darkness.
Hivi je, ulienda naye gizani katika ulimwengu wa giza?
The blessing of this person,
Utajiri wa huyu mtu alimuua fulani na fulani.
he killed so and so. You were there when he was receiving his of killing.
Hivi je, na wewe ulikuwepo wakati anapokea maelekezo ya kuua?
Why should not stop that person?
Kwa nini hukumzuia wakati huo?
You are saying, I have heard.
Unasema nilisikia kutoka kwa nani?
From who? Praise God, hallelujah. So it is very important as a Christian.
Kwa ni muhimu sana kama Wakristo
We are destroying our own future.
tunaziharibu hatima zetu wenyewe.
If a person God is put in any position up there,
Kama Mungu amemweka mtu katika nafasi yoyote ya juu,
just bless God for that person.
mbariki Mungu kwa ajili ya huyo mtu, utayaona maisha yako
You see your life it change quickly.
yatabadilika haraka sana.
See the whole people who has a jealousy for those who they are blessed.
Hebu angalia wale wenye wivu kwa habari ya wale waliobarikiwa, maisha yao hayana maana yoyote.
Their life is useless. Their life is useless.
Maisha yao hayana maana, hayana maana kabisa.
Very useless. And this is the thing that most of Christians, what we don't see.
Hivi ndio kitu ambacho Wakristo wengi huwa hatukioni.
Do you think the people, those who when Jesus he was going to be crucified,
Unafikiri wale watu ambao wakati ule Yesu alipokuwa anaenda kusulubiwa walikuwa wanambariki Yesu, mwana wa Daudi ubarikiwe, mfalme wa wafalme ubarikiwe.
they were blessing Jesus? Son of David, be blessed. King of kings, be blessed. Pharisees, they say, stop.
Mafarisayo wakasema acheni hilo.
He said, even if you say stop,
Wakasema hata ukisema acheni, ninaweza kuyainua mawe wanisifu.
I can raise the stone up to praise him. How they can miss heaven if they bless Jesus?
Wanawezaje kukosa mbingu kama walimbariki Yesu?
The place he was is the place they are.
Mahali alipo ndipo alipo.
Check your mouth.
Fumba kinywa chako, chunguza kinywa chako, chunguza kinywa chako
Check your mouth. Check your mouth. Every day.
kila siku,
Do check up in your mouth.
chunguza kinywa chako.
Your mouth can bring blessing from God.
Kinywa chako kinaweza kuleta baraka kutoka kwa Mungu,
Your mouth can bring curse from God.
na kinywa chako kinaweza kukuletea laana kutoka kwa Mungu.
Don't collect God for those God who blessed.
Usimsahihishe Mungu kwa wale aliowabariki.
God has blessed them.
Tayari Mungu ameshawabariki kama alivyochagua kumbariki Ibrahimu.
As he chose to bless Abraham. Praise God, hallelujah. What he did before God, Abraham to be blessed.
Hivi Ibrahimu alitenda nini mbele za Mungu mpaka abarikiwe?
Alisema tu toka Uri wa Kalidayo akafika tu asema akaweka kambi, Mungu akasema kwamba Abraham. That's it. The Bible is telling us in the book of Genesis there,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo pale.
12 verse 1 there, up to 5 there, what the Bible is telling us.
Biblia inatuambia nini?
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Okay. Do you get it? What he did Abraham before God?
Ibrahimu alimtendea Mungu nini?
Nothing.
Hakuna chochote.
God is saying, you just leave the place.
Mungu akasema, wewe ondoka hapa, kuna mahali nataka nikupeleke.
I want to take you. I want to take you. That's it.
Nataka nikupeleke mahali fulani.
Nothing he did.
Hakuna alichofanya.
He followed the voice.
Akafuata hiyo sauti.
God is just speaking.
Mungu anazungumza.
What he said.
Anasema nini?
Mstari wa pili. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Do you get it?
Unaona hilo?
na kukubariki
Without any condition.
Bila masharti yoyote.
Any condition.
na kulikuza jina lako.
I will make you a great nation.
Nitakufanya kuwa taifa kubwa.
And I will bless you.
Na nitakubariki.
And I will uplift your name.
Na nitalikuza jina lako.
That's the God we say.
Huyo ndo Mungu tunayemtumikia.
Continue.
Nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio.
Okay. He said, I will bless those who blessed.
Anasema nitawabariki wanaokubariki.
The Bible, it will never change.
Kamwe Biblia haitabadilika.
What is written is written.
Kilichoandikwa kimeandikwa.
Whether you like or not.
Iwe unakipenda au ukitaki.
Whether you play or you don't play.
Au uwe una
There is no way you can remove the blessing of God upon somebody.
Hauwezi kuondoa baraka za Mungu juu ya mtu fulani.
There is no way you can remove the greatness of God upon somebody.
Hauwezi kuondoa ukuu wa Mungu juu ya mtu.
There is no way.
Hakuna namna yoyote.
It's the character of God.
Tabia ya Mungu.
He's the same God.
Ni Mungu yule yule.
Yesterday, today, and forevermore.
Jana, leo na milele.
He will never change because he's unchangeable God.
Kamwe hatabadilika kwa sababu ni Mungu asiyebadilika.
So most of us, we think God has changed.
Kwa hiyo wengi wetu tunafikiri kwamba Mungu amebadilika.
God cannot change.
Mungu hawezi kubadilika.
He cannot change.
Hawezi kubadilika.
He's operating in miraculous way.
Anatenda kazi kwa namna ya kimiujiza.
The God whom I know, the greater God, He's Alpha and Omega.
Mungu unayemjua ni Mungu mkuu. Anaitwa Alpha na Omega.
He don't have a two color.
Hana rangi mbili.
The Bible is telling us he have a one color.
Biblia inatuambia ana rangi moja.
He's a holy, holy, holy Father.
Mtakatifu Baba.
He's a holy one and anointed one.
Ni mtakatifu, mtakatifu, Amezungukwa na malaika.
He's surrounded with the angel. He's surrounded with the throne. And everything around him is holy.
Amezungukwa na kila kitu kinachomzunguka ni kitakatifu.
And those who worship him, they are holy.
Na wanaomwabudu ni watakatifu.
He said, I will bless you.
Anasema nitakubariki.
He continued.
Akaendelea,
Even those who they will bless
hata wale watakao kubariki
you, they will be blessed.
watabarikiwa.
They will be blessed.
Watabarikiwa.
The way they cannot change.
Neno haliwezi kubadilika kamwe.
Never. Everything that is written in the Bible
Kila kilichoandikwa ndani ya Biblia
is living forever.
kinaishi milele.
Whether you like or not, you cannot turn what is written.
Iwe unakipenda au la, hauwezi kukibadilisha. Hauwezi kubadilisha kilichoandikwa.
They have tried, they failed.
Walijaribu wakashindwa.
So it's very simple.
Kwa hiyo ni rahisi sana.
I know, even me, God will bless me.
Ninafahamu. Hata mimi Mungu atanibariki.
I know, even God, so. My dear, see your life.
Mpendo wangu, yaone maisha yako.
Things you have said, even me, God will bless me.
Tangu ulipoanza kusema hata mimi Mungu atanibariki,
See your life.
yaangalie maisha yako.
What's the problem?
Tatizo ni nini?
It's because you're opening your mouth speaking bad about those who they are blessed.
Ni kwa sababu unafumbua kinywa chako kuwanena mabaya wale waliobarikiwa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.